Tuelekee katika nchi ya DRC ambapo tunaelezwa kwamba Moise Katumbi na chama chake wamepaza sauti dhidi ya serikali ya Felix Tshisekedi, ambapo inaambiwa kwamba chama cha Moise Katumbi Ensemble pour la République tayari kimejipanga kwa mwaka 2028 kikikutana Agosti 12 na 13 mjini Brussels, Ubelgiji. Chama cha kiongozi huyo wa upinzani aliye uhamishoni kinalenga kuzindua upya mifumo yake ya kisiasa na kujiweka sawa kwa uchaguzi mkuu ujao nchini DRC baada ya kukataa kushiriki katika serikali mpya ya Felix Tshisekedi. Taarifa hii inaendelea kusema lengo ni kutayarisha kwa uwazi na uthabiti mwitikio wa kisiasa na kiraia kwa vitisho vinavyoelemea taifa letu. Chama cha Moise Katumbi Ensemble pour la République, pamoja kwa ajili ya Jamhuri, kilichokutana mjini Brussels siku ya Jumanne Agosti 12 na Jumatano Agosti 13 kilipaza sauti dhidi ya Felix Tshisekedi. Hii imetoa fursa kwa vijisehemu vichache vinavyomlenga rais wa DRC. Chama hicho kilichoanzishwa mwaka wa 2019 inasema kina imani na serikali ya sasa na kinashutumu kile kinachokiita jaribio la kudumu la kurekebisha katiba ili kuongeza muhula wa rais kwa muda usiojulikana. Kinaainisha kwamba mkuu wa nchi anataka kubaki madarakani zaidi ya muda uliowekwa na katiba ya nchi hiyo kwa sasa, na kusisitiza kuwa kuheshimu katiba na ukomo wa muda ni hitaji kamili. Pia kinamtuhumu Felix Tshisekedi kuwa kwa kukataa wazo la mazungumzo na kinashutumu mbinu za serikali za kuchelewesha kuharakisha mazungumzo jumuishi yaliyoanzishwa na Baraza la Taifa la Maaskofu la Kongo na Kanisa la Kristo nchini Kongo. Mpango wa kuimarisha uhamasishaji nchi nzima. Chama cha Ensemble pour la République kimetangaza kuanzishwa kwa utaratibu wa ulinzi na tahadhari unaokusudiwa kuwasilisha malalamiko na hatua za kisheria dhidi ya jaribio lolote la kuzuia uhuru wa umma au kuharibu urithi wa pamoja. Na kujibu upande wa kisiasa, Ensemble pour Republica kimetangaza nia yake ya kuzindua maandamano makubwa, kujiimarisha, kuongeza uwezo wake wa kuchukua hatua na kujiandaa kwa matukio yajayo ya kisiasa na uchaguzi. Chama hiki kinakusudia kuzidisha kampeni yake ya kujiimarisha katika maeneo yote, kuimarisha kwa wanaharakati wake na kuunganisha nguvu za mabadiliko kwa kuungwa mkono na wanadiaspora. Hatimaye Moise Katumbi amefikia mashirika wengine na kutoa wito kwa wadau wote wanaounga mkono demokrasia, makundi ya kiraia na mashirika ya raia kuunganisha nguvu pamoja, kukomesha udikteta na kurejesha nguvu halali kulingana na uchaguzi wa kuaminika. Hii ni taarifa kutoka huko DRC ikisema kwamba Moise Katumbi na chama chake wamepaza sauti dhidi ya serikali ya Felix Tshisekedi.